Onesphore Chami, mwenyekiti wa mtaa Elkiurei, kata ya Kiranyi, mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni. Ni kweli kuna zoezi la uchangiaji wa vyumba vya madarasa shule ya sekondari Kiranyi unaoendelea ndani ya mtaa wetu, na hili lilitokana na baada ya ufaulu mkubwa wa wanafunzi zaidi ya 617 waliofaulu kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo ilipelekea kuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa, baada pia kuwa na agizo la kwamba walau wanafunzi wawepo zaidi sio zaidi ya 45 kwa kila darasa. Kwa hiyo ilitupelekea kuona bado tuna upungufu mkubwa wa madarasa. Ni michango ambayo baada ya kuonekana kuwa kwa hitaji hilo na serikali tayari haikuwa imeandaa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo, wanajamii wenyewe walikaa kama mkutano wa wananchi na kukubaliana kuchangia ujenzi wa madarasa. Na hili alifanyii kwa wale wenye wanafunzi mashuleni, hapana. Hili linafanyika kwa jamii kwa ujumla, ndio wanaochangia michango ile kwa ajili ya kujenga madarasa. Lakini kabla ya kufanya maamuzi yao tuliita mkutano mkuu. Mkutano mkuu kaona uhitaji wa madarasa hayo, na mwisho wakakubaliana kwa pamoja kuchanga shilingi 25,000 kwa kila kaya, ambayo pia tulipata kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye tayari zoezi linaendelea sasa hivi kuchangishwa. Na
Okay, ili zoezi ni kwamba kama mtu ana mtoto au na familia, labda pengine kama amepanga, anatakiwa achange au ikoje?
ni kweli tunaposema mchango wa jamii ni mchango unaohusu watu wote bila kujali kwamba ana mtoto shule ile au ana, lakini lengo letu ni kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Kwa hiyo watu kwa hiari yao kabisa walikubali kuchanga. Kwa hiyo hili linawagusa kaya kama familia ya baba, mama na watoto, lakini pale anakoishi mtu pengine yuko single, lakini ni mtu mzima zaidi ya miaka 18 na anaitegemea, huwa naye anahusika katika kuchangia maendeleo haya.
Kuna hii imepitisha mkasema kesho ambaye atakuwa hajachanga chochote atakamatwa. Huu utaratibu mmewekaje pia?
Asante mtangazaji, niseme tu kwamba ni wazi baada ya mkutano mkuu huwa watu wanajiwekea taratibu zao, wanafanya maamuzi kwamba wanawekeana sheria ikiwa ni lengo la kufanikisha. Kwa hiyo walikaa mkutano ule wakaamua shilingi 25,000, lakini pia wakatoa deadline ambayo ni tarehe, ilikuwa tarehe, ilianza mkutano ilikuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza, lakini pia mwisho wa mchango ulikuwa ni tarehe 5 ambao ni jana, ndio ilikuwa mwisho wa mchango. Na walikubaliana kwa pamoja kwamba badala kama endapo mtu atafikia tarehe 5 mwezi wa pili hajalipa mchango huu, basi wenyewe watawalazimika kulipa zaidi ya ile 25,000, badala ya 25 sasa watalipa shilingi 40,000. Ndivyo wenyewe waliamua, wananchi wenyewe walikubaliana hivyo.
Na ile la ukamataji ni nani? Wananchi wenyewe ndio watakamata au watu gani?
Niseme wananchi baada ya mkutano ule waliunda kamati ambayo inafuatilia kazi. Mimi kama kiongozi ni mhamasishaji na tumeshirikiana watendaji na wenye viti na wabalozi, lakini kazi yetu ni kuhamasisha. Lakini wananchi wenyewe waliunda kamati yao wenyewe ya ufuatiliaji wa fedha hizi, ambazo pia endapo mtu atalipa, wao wenyewe wananchi wenyewe ndio watafuatilia, wataenda kuchukua, wataenda kudai hiyo zaidi.
Okay, Rais alisema kwamba elimu sasa hivi ni bure, lakini pia kingine ni kwamba mchango ni hiari na ukitaka kuchangia lazima uwe na kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa nini hii iwe lazima?
Niseme hiyo ni changamoto pia tunakutana nayo katika jambo lolote, alikosi changamoto. Changamoto tulikutana nayo kubwa, watu walishaaminishwa kwamba elimu ni bure, na ni changamoto kubwa. Unaenda kwa mtu anakuambia tuliambiwa elimu bure. Hata kwenye mashuleni hata mchango wa chakula umekuwa shida, maana watu wanasema hata elimu ni bure, kwa hiyo hata mchango wa chakula hata madaftari watamani wapate bure. Sasa sijui, hii ni changamoto kwa kweli tunakutana nayo, na sisi kama viongozi hatuna namna. Watu wameshaaminishwa kwamba elimu ni bure, kwa hiyo hata kuchanga hii yenyewe inakuwa ni changamoto kulipa. Lakini niseme taratibu zilifuatwa kwamba baada ya mkutano ule huwa tunaandaa muktasari, unapelekwa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anatoa kibali, na kibali tunacho. Kwa hiyo zinaloendelea ni kwa mujibu wa ruhusa, kibali cha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo anafahamu hili. Lakini kuhusu hilo la kusema ni hiari, wananchi wanapojiwekea maamuzi, maana yake ni sheria. Wameamua wenyewe kujiwekea sheria kwamba endapo hatalipa basi mmoja wao basi watamwajibisha kwa namna hiyo waliosema.
Kwa hiyo sakasaka ni kesho inaanza.
Niseme sasa ni kesho inaanza, lakini tunaposema hivyo tunamaanisha kwamba busara lazima itatuongoza. Kuna baadhi ya watu naamini mimi kama kiongozi najua mtu hana uwezo. Lazima hilo niliweke wazi. Najua kabisa familia hii haina uwezo. Kuna familia nyingine hata mlo mmoja kwa siku hawana. Huwa mimi pia hilo lazima nilione kwamba wananchi wangu najua wana mahitaji gani, wenye uwezo wa kulipa watalipa. Basi na yule ambaye tunajua kabisa kama jamii tutaona kabisa huyu mtu hana uwezo. Naahidi kwamba tutamlinda hata nyanyaswa.
Mimi kwa jina maarufu naitwa Mgeni, lakini jina kamili naitwa Elifas Samuel. Sisi kama wananchi tumekubaliana, maana kwa matangazo la serikali kwamba Arusha shule yenyewe hamna na watoto ni mwamko wa watoto ni wengi. Kwa hiyo kama wazazi tumekubaliana tuchangie fedha shilingi 25,000 kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tumekubali.
Mimi naitwa Gabriel Elisha Molel. Changamoto tunazozipata mtaani, kwa kweli wananchi wanalalamika kuwa zile fedha ni nyingi kutokana na hali halisi ya hali ya uchumi. Kweli sijaona kwamba ni sawa, kwa sababu elimu ni bure na hali ni mbaya sasa hivi, wananchi hawana hela. Nimesikia na tulilipokelea katika kikao kilichopita, lakini wananchi wanalalamika bado ile hela ni nyingi.